Habari za saizi. Mada yetu leo tutaangazia watershed delineation ya SUA, yani Sokoine University of Agriculture, ili kupropose ni wapi tunaweza tuka locate a pond kwa ajili ya ku treat au ku collect storm water. Tutatumia QGIS, lakini lazima tuwe na digital elevation model ya SUA. So tutafungua programu yetu QGIS, then tuta save, tutakuja project, then tuta save, maybe tuta save labda kwa mfano engineer about project 1, tuna save. Then tutahitaji kuwa na digital elevation mode, tuna load ikiwa kwenye raster format, tuna select hapo, then tunai select double click, kisha double click tunai add, and then tuta specify coordinate reference system ya Tanzania, Tanzania go, then tutasema okay. Kisha sema okay, tuta close. Kisha close, hatua inayofuata ni kufungua base map. Base map utaipata hapa kwenye web. Web tutaenda open layers plugin. Hii lazima utakuwa umesha install kwenye software wako. Then tutakuja open street map, then open street map tunaiselect. Sasa hii ime come to the front ya canvas, lazima tui drag chini ili iwe hii ndio itakiwa iwe juu ili iweze kuonekana. So imekuwa imefichwa. So then tuiproject hii digital elevation model yetu iendane na base map coordinate system zake. Tunakuja tuna select digital elevation model yetu, then tutakuja raster, alafu tutakuja projection. Under projection tuta select wrap projection namna hiyo, then tutahakikisha input layer inakuwa ni digital elevation model yetu na source inakuwa ni option, target ni option, lakini tunahitaji tuitumie kwa sasa, so tunaitumia. Reference system ya Afrika Mashariki ni ARC space 196 namna hiyo, then tutakuja kuitafuta hapa. Hii yote ni Afrika Mashariki, lakini tunatofautishwa na UTM zones. Sisi tuko zone ya 37 kusini, tunaiclick, tukishaiclick tunaona hapa, tunapiga okay kwamba ina select Tanzania, eneo letu Morogoro iko mashariki mwa Tanzania. Namna hii tunapiga okay. Tukishapiga okay, tunakuja tuna save hii projected band yetu au digital elevation model yetu tuna save kama projected. Sasa iweze kumeet coordinate system za base map. Tuseme labda projected, tuna type kwenye keyboard projected, itakuwa kwenye raster form ambayo itakuwa ni TIF au TIFF format. Then tuna save kwenye ile folder yetu, then tuna run. Tukisha kurun, ikisha complete itaappear hapa kama projected DM yetu. Then baada ya hapo tunakwenda kufill fill command hii inatuonyesha sasa zile depressions ambazo tutakuwa tuna mvua zikinyesha maji yatakuwa yana run kufuata zile depressions, zile lowlands, maeneo ambayo yatakuwa yana mteremko wa kutosha kwa kuruhusu maji kutiririka kufuata hizo land features. So tunakuja tunapiga hiyo fill command itu guide ni wapi mvua zitakuonyesha maji yata move kufuata hizo land feature.
zenye mteremko wa kutosha kuruhusu maji kutiririka kufuata hizo depressions. So tunakuja tunazipata wapi? Ukiangalia hapa hakuna chochote kinachoashiria kwamba maji yanaweza yakapita hapa kwenye digital elevation yetu. So tunakuja kuipata wapi? Njoo processing, click select, then utaona itakuja hapa processing toolbox. Hii inakupa option ya kuweza kusearch command mbalimbali. Sasa hapa tunataka fill command. Fill command una search na type hapo kwenye keyboard, then unakuja hapa palipoandikwa search, then utaangalia terrain analysis hydrology. Utahakikisha unachagua hii ya pili yake fill sink one go, double click. Ukisha double click hapa, hakikisha input ile projected digital elevation model yetu, then tutacheki zingine zote, tutahakikisha inabaki fill digital elevation model peke yake. Tuna save, tutaandika fill digital elevation mode, elevation mode, tuta save, iko kwenye Landsat data, tuta save then tuta run. Tuisubiri mpaka itapotuletea notification kwamba task complete, tuweze kuendelea na stage au hatua nyingine. Be patient. Now task complete namna hiyo. So tuna close, kisha close digital elevation model yetu ambayo tumeshafanya fill tayari inapia hapa. So hii nyingine haina maana kwetu, tuna check tu, tuna check. So tunayo sasa fill digital elevation model. Tunachotakiwa kufanya sasa ni kuziallocate sasa zile stream orders baada ya kucommand kwamba wapi zitapita. Tunakuja tunazilocate kwa kutumia structural order option. Structural unaitype hapo kwenye screen yako, kwenye keyboard yako, structural order, structural order, recently used, make iko hapa, tumeshaitumia awali. So tuna double click, tukisha double click tunahakikisha kwamba input elevation inakuwa ni fill DM, then tuna save structural order kama stream orders ambazo zitakuwa ziko pale kwenye eneo letu. Tutasema hizi ni stream order, tuna type ipo kwenye Landsat vile vile, tuna save, kisha save, tuna run namna hiyo. Itapokuwa complete itatuletea notification vile vile. Now task complete, so utaona ita display hapo, then tuta close. Baada ya ku close, tayari stream orders zetu zitakuwa zipo, unaweza uka check namna hiyo. Stream order zetu zinaonekana hizo, na bands yetu ya stream order imeanza 1 mpaka 11, kwa maana kwamba kijito kimoja kilianza kikaungana kingine na kingine, kikatengeneza kijito chenye oda mbili, kikaungana kingine na kingine, oda tatu, oda nne mpaka oda 11. Sasa tupunguze oda kulingana na density ya mito ilivyojitokeza kuwa mingi, labda unaweza ukaamua. Kwa mfano leo tuamue kutumia oda ya tatu, tuna select stream order yetu, tunaenda raster, alafu tunachukua raster calculator, tuna double click stream orders, halafu tunasema tutaanza, tunapita hapa, kisha double click hapa, utaiona imeappear hapa, na uta click equal sign hapa, greater or equal, alafu utaandika 3 tena, utaenda kusave. Utaenda kusave kwenye folder yetu, tutasema kwamba hii ni stream order, tutasema labda stream order 3, tutasave. Tukisha save tutapiga okay, then ita complete task namna hiyo, itatuandikia hapa calculate, imemaliza kazi. So baada hapo tuna check hapa, tukisha kuwa check hizi stream orders sisi tulizo nazo hapa ziko kwenye raster form. Sasa tunataka tupate channels ambazo zinakuwa kwenye vector format. Vector format. Hizi raster form utaona zinavyokuwa represented. Sasa nataka tuingie kwenye vector format kwa ajili ya kwenda kwenye final stage za mwisho mwisho kabisa. Unaona hizi raster form zinakuwa represented na vi rectangle au vi square. Namna hiyo. Sasa tunataka tupate vector format ambayo kama ni stream itaonekana kama ni stream as a line, sio as a rectangle or a square. So hizi linear features zilizokuwa represented na cells, hizi zinaitwa grid cells au cells, contiguous cells zinazofuatana kuunda a stream. So tunataka tuziconvert ziende kwenye linear form ambayo ni vector form. So tunafanyaje? Tunakuja hapa kama kawaida, tuna search channels, tunatumia channel command. Tunakuja tunaangalia hapa terrain analysis channels, hakikisha unaangalia iliyoandikwa channel network and drainage. Ukigusa tu yenyewe itatoa hiyo, uta double click. Tukisha double click, tutachokihakikisha kinakaa active hapa ni channel peke yake, na kingine tunachokiangalia hapa kwenye elevation hapa, elevation hakikisha inakaa fill digital elevation model. Halafu hapa weka order yako uliotengeneza order 3. Mfano wetu wa leo unaonyesha ni order 3. Kwa flow direction tunaziondoa, hazina ulazima katika zoezi letu hili la leo, lakini pengine unaweza ukawa unajaribu kuzitumia, utaona effect yake. So hizi zingine zote tuna check, tunaacha ile target yetu ni channels, tuna select, tuna save. Tuna save kwenye ile folder yetu delineation folder. So hii inakuwa tayari ni shape file. Tunaiconvert enda kwenye shape file. Kama ni line itaonekana kuwa ni line, kama utakuwa na point itaonekana ni point. So tunaandika ni channels, you save namna hiyo, then tuna run. Ikisha complete task tutapata tena ile notification hapo, tuisubiri. Yes, task complete, then una close. Kisha close, unaweza ukaona linear feature zako tayari zimeshapia. Unaweza tu ukancheck hii stream order yako ya tatu, tabakiwa neno lako hilo, hii ndio pia una check namna hiyo. Unaweza ukaamua kuconvert muonekano, double click hapo kwenye rangi, itapia hapo, utahakikisha una select reference system ya Tanzania, then uta okay, alafu utakuja symbology hapo, uta change maybe color, labda utaweka blue. Okay, utaona stream zako zinakuwa Zinakuwa za blue. So unaona sasa hivi ziko kwenye linear form, sio tena vile vi square square grid square. So tayari tuko kwenye vector form. Tunachofuata sasa ni kuitafuta location yetu ambapo tunafanyia kazi ili tuweze kufanya delineation. Tunafanyaje? Ikiwa kuna coordinate unaweza ukadrag hapo ukaiona uko wapi, au unless otherwise unaweza ukatafuta eneo ambalo unalifahamu vizuri. Mfano hapa ukiwa Morogoro mjini, study area yetu iko Sokoine University of Agriculture. So actually utashuka na hii barabara roundabout ya SUA hapa, utaenda na University Road, University Road, then Nicholas Kuhanga Hostel, hapo utashuka. Actually hii ndio barabara inayoshuka kuingia main campus, main campus hapo. Sokoine University of Agriculture, maeneo mbalimbali ya SUA hapo ya cafeteria maarufu kama White House au Peckham hapo na maeneo mengine around. So kumbe eneo letu ambalo tunatakiwa kuifanyia management ya storm water ni hili hapa. Sasa unaweza uka suggest kwamba labda tuweke hapa kwamba hii ndio eneo linakuwa limepitiwa na sehemu nyingi sana, sehemu kubwa ya maji yanayotiririka hapa SUA yanashuka hivi. Unaweza ukasuggest tuweke point yetu hapa, lakini kama unajua labda ulikuwa unatumia coordinate kwamba ukijua sehemu ambapo ulichukua coordinate za study area yako, uhangaiki, unaidrag tu. Kwa mfano labda ulikuwa na hii ulichukua kwa kutumia Google Earth, unaidrag tu hapa, unaidrag, unaishika, una drag hiyo utaiona hapa, utaona hapo. Chukua coordinate hapa ni wapi? Hii ni coordinate ya bwawani. Kuna kabwawa fulani hapo kinaitwa Chako Dam, unaweza ukakirebo hapo, single label, tuone kilikuwa kuna name hapo, unaweza ukapiga okay, tuone dam. So kama umeshachukua coordinate zako kwenye eneo la study area, itakuwa ni rahisi kunavigate kufikia sehemu unayoitaka. So twende pamoja tukaweza kuona suggestion ya point tunataka kujenga labda ni hapa. Tunafanyaje? Tuna create point kama hii point iliyo hapa, na hapa tuna create point kwa sababu tumesema kwamba eneo ambalo itakuwa lina shed maji kwa wingi ni hatua SUA, kwamba tukitengeneza bwawa hapa tutakuwa tumecapture maji mengi sana yanayotiririka hapa, ambapo ataonyesha hizi actually sio kwamba ndo mito inatiririka, no, ni zile depressions ambazo au ni lowland ambapo mvua zitakaponyesha maji yata move kufuata hizi depressions au lowland areas. So tunakuja kutengeneza coordinate au point hapa ambayo tunasema kwamba itakuwa inapokea maji kutoka sehemu mbalimbali za eneo hili. Tunakuja labda, tunakuja layers, tunaenda create new shape file hapa, tuna select hapa, tunaisave labda kama pond. Tuna save kama pond, itakuwa kwenye vector format ambapo ni shape file. Tuta save, then geometry type itakuwa ni point. Then reference system itakuwa ni ARC 1900 1960 ambayo kwa Tanzania ni zoni ya 37 kusini. Double click, kisha double click hapo utaiona reference system yako itakuwa hapo, then Tutasema kwamba tutakuwa na field name, alafu tuta add, tusha add, tutapiga okay, then pond yetu tutapia hapa, tunaweza tukaichange appearance yake, symbology hapo, tuna scroll down hapo, maybe to select hapo, then tuseme okay, kisha tutakwenda sasa kuiadd, tuna select hapo, tunaenda toggle editing, alafu tunakuja add point feature ambayo tumeitengeneza hapo. Tutakuja labda tunataka tumeshauri labda tuweke pond yetu hapa, tuna target sasa, tuna zoom to the extent to target maybe hapo, tuna click. Hii ni ID ya kwanza, hapa tunasema hii ni pond. Baada ya hapo tuna click toggle editing tuweze kuedit, kusave, tuna click save. Then baada ya hapo tuna establish coordinate x na y coordinate za pond yetu hapa. Tunafanyaje? Tunakuja tuna select hapa, alafu tunakuja kuangalia kwenye attribute table hapo. Attribute table hapo tutakuja tuna click, no, naweza tukaja field calculator, yani kwamba una click field calculator inafunguka hapa, tuna type x coordinate, tunachagua decimal number or real, halafu tutakuwa angalau karakta 20. Then tutakuja kwenye geometry, tutaangalia x coordinate ambayo inakuwa represented na dollar sign of x kama hapa, tuna double click, kisha double click itapia hapa na preview yake inaonekana hapa. So tunaweza tukapiga okay hapa, then itapia hapa. Twende calculate tena field calculator, calculate y, select field calculator tena, tunaandika hiyo ni y kama kawaida, procedure zile zile. Tunakuja tena geometry kama kawaida, tunaangalia y yenye dollar sign, tuna double click, kisha double click preview yake itaonekana hapo. Kwa tuta okay, kisha okay, tutakuja sasa, tutaona hapa, tuna save hapa, tukisha save tayari coordinates ziko hapa. Kwa tuna copy, copy, then tunakuja kuzipaste kwenye upslope area command, ambapo hiyo itatupa eneo lenye mteremko wa kuleta maji kwenye hii point kuzunguka hizi stream zetu ambazo zitakuwa zinaleta maji hapa. Kwa hiyo tunakuja tuna search hapa, tuna search up slope area, tuna double click, double click, kisha double click, tunakuja target area inakuwa optional, lakini hapa tuna paste ile x coordinate yetu hapa tuna paste. Tunakwenda tena kwenye attribute table, tunaicopy na hii right click copy, tunakuja hapa right click paste namna hiyo. Then elevation inatakiwa kuwa digital elevation mode, halafu ambayo iko field. Then sync routes inakuwa ni optional, actually sio lazima. Tunaangalia data method ni deterministic 8, Tuna select, then tuna save upslope area namna hiyo. Kwenye vile ile folder yetu tunasema upslope area tuna save, tuna run. Yeah, then ita complete namna hiyo. Ikisha complete tuna close, maana tayari itakuwa imeshatupa catchment area yetu namna hiyo. Sasa hii tuiconvert iende kwenye vector format. Before labda tuangalie transparency yake. Tanzania, okay, the same tuna double click. So unakuja symbology, unachagua kwenye render type, unachagua palleted unique values, then una classify. Kisha classify, una double click hiyo nyeusi, then utaselect color unayopenda. Okay, then utasema labda uta apply, utaona, halafu utakuja transparency hapa, utapunguza opacity percent, alafu utaweka hapa value additional no value, unaweka 0, then utasema okay. Utaona eneo lako linavyokaa. Sasa hili eneo liko kwenye raster form, tuliconvert liende kwenye vector form. Unaona, sasa tunaenda tuna select hii eneo letu, tunaenda kwenye raster, then conversion, tunakuja tunachukua raster to vector, polygonize, tuna select, then upslope ipo hapo, then tunachokuja kusave ni hapa vectorized, tuna select, tunaandika labda watershed au catchment area, inaenda kwenye vector, vector inakuwa shape file, tuna save. Tukisha save tuna run, tukisha run, ikisha complete tuna close, then tunaweza tuka check hii upslope na tuka double click hii polygon tulioitengeneza kwenye mfumo wa vector, double click. Baada ya ku double click tunakuja symbology, tuna single symbol, tuna categorize, tunachagua categorized, then hapa category value tuna specify labda ipo hiyo hapo ID number, then tuta press classify, tutaondoa hii continuation kwa minus sign, then tunaweza tuka double click labda kuweka mwonekano wa area yetu takaaje, tuta click halafu tuta double click na huyu opacity yake tutampunguza, tuta okay, then tutapiga okay. Tukishapiga okay, utaona huyu opacity wake bado, huyu opacity wake ame hide layers za stream zetu zinazopita hapa. Kwa tuna double click, double click, tunakuja tuna double click tena hapo, opacity yake is hide zile stream zetu zinazopita kwenye eneo tunapunguza hiyo. Tuta check, naona stream order zetu zitaonekana namna hiyo. Sasa baada ya hapa tutakuwa tumeshapata tayari catchment area yetu au watershed yetu ni hii. Kwa kilichobaki labda ni kucalculate area yetu ni kiasi gani, ni kubwa kiasi gani, ni kubwa kiasi gani.
Then tukishajua ukubwa wake, basi tutakuwa tumemaliza zoezi letu, labda kilichobaki ni kutoa output kwa ajili ya ripoti tu. So twende sambamba tuweze kuona jinsi ya kuweza kupata hiyo area. Tuna select watershed yetu. Before kuselect watershed yetu, twende tukaondoe hii zero value ambayo ina occupy nje. Tutaka tucalculate area ya hapa tu. Kwa tunaondoa hii zero, tunaenda kwenye attribute table hapa, open attribute table, tuna double click. Naona eneo linakuwa selected lot. Kwa tunaondoa hii hapa, tuna click your toggle editing, kisha click, tuna click, tuna right click, then tuna delete, tutabakiwa na huyu peke yake, then tuna save. Kisha tuna add new column kwa ajili ya kuipa jina hapo name, alafu inakuwa ni string text na iwe na character angalau 80. Tutasema okay, na tutaandika hapa labda hapa tutaandika SUA watershed, SUA watershed, then tuta save. Then baada ya hapo tunaweza tukakalculate eneo letu hapa. Tuna calculate vipi? The same, tunarudi tuna select, tunakuja kwenye attribute table. Tunakuja tuna open field calculator, then tuna chapa area hapa. Hii square kilometer, unaweza ukaamua wewe square labda kilomita. Then inakuwa kwenye real number, decimal real number, na utaangalia na figa 20. Then tutakuja kwenye geometry type hapa, tutaangalia area yenye dollar sign, tuna double click. Default inakuwa ipo kwenye meter square, so unaweza ukatumia division operator hii hapo, una select halafu unagawa kwa milioni kuconvert kwenda kwenye kilomita namna hiyo, utaiona ni 2 point something hapo. So unaweza ukasema okay, unaweza ukakalculate tena perimeter labda. Hapo hapo kwenye field calculator una select field calculator, then unaandika perimeter hapo, perimeter kwenye mabano, labda iwe ni mita square, iwe ni mita au ni kilomita, maybe tuseme ni mita. 20. Kama kawaida unakuja geometry, double click, perimeter yenye dollar sign, perimeter, search perimeter hapo, scroll down, hapo double click perimeter. Ingekuwa unahitaji perimeter in kilomita, means tungegawa kwa 1000 hapa. Tungegawa kwa 1000. Kama unataka iwache kwenye mita, hatugawi kwa 1000, tunaacha in meters. So tungegawa labda namna hiyo, lakini kwa vile hatuhitaji, unaweza ukaiacha namna hiyo. Kigawa kwa 1000 means kwamba itakwenda kuwa, unaweza ukaipreview hapa 10 point. So hizi itakuwa ni kilomita. So labda sisi hatuhitaji leo, tumesave hapa ni mita, kwa tunaacha mita, piga okay, then itabaki ni meters perimeter yako, then hapo uta save. Then baada ya kusave just close. So umeshaweza kucalculate, kilichobaki sasa labda ni kucrop hizi streams ambazo zinaonekana kwenye area yetu, basi tayari kwa ajili ya kutoa output. Simple like that. Kama una barakoa yako na iseti fresh, ndio ya kupumua, sanitizer kwa mbali. Aha. Sasa Tupige output. Tunapigaje? Tuna clip stream zetu zibaki za hapa hapa kwenye catchment area, zingine neglect. Hizi za nje tunazi neglect, tunabakiwa na hizi tu za kwenye area yetu. So tunafanyaje? Tunakwenda hapa kwenye vector sasa, maana eneo letu tayari hili ni vector. Vector hili hapa tuna streams zetu tayari. Hizi ni nini nazo? Streams, channels ziko kwenye vector vile vile. Kwa tunaweza wa crop kwa sababu tuna polygon na hizi linear features tunaweza tukazicrop kwa sababu zote ni vector. Kwa tunakuja vector geoprocessing tools, then tuna select clip. Tunakuja sasa, ipi inakuwa input lazima iwe nini? Iwe ni channels. Then ipi inakuwa ni overlay itakuwa ni watershed. Hii inaweza ikaitwa overlay au inaweza ikaitwa clip feature. So tunakuja tunaisave hii clipped feature yetu hapa, then tunasema tunaisave. Tunakuja tunaandika labda streams zetu Tuko kwenye shapefile, tuna save, then tuna run, tunasubiri i complete. Tayari streams ni hizi hapo, tuna close. Kisha close, unaweza ukaona hizi hapa zimesha be cropped. So unaweza ukazi change color, Labda piga njano afu uone matokeo yake inakakaje. Hizo za hapa kwenye eneo letu. Kwa zingine ukanitick au ukani change namna hiyo, utaziona stream zetu ziko hapa kwenye eneo letu. Kwa unaweza kusema hii rangi bwana haiko njema sana, na double click stream zako hapo, una change labda blue hapo, unasema okay, alafu unaongeza thickness maybe 0.4 millimeters, una apply. Apply, utakuwa unaona matokeo yake hiyo. Then unaweza ukasema ulebo, lakini hauna, hujaweka vigezo vya kulebo hapo mzee. Utarebo na nini sasa? Ona, lazima tungekuwa na name tungerebo. So tunapiga okay, baadaye tutaangalia namna ya kurebo. Umeona sasa hapa sio hizi zimelebelwa kwa namba, so labda tuzitengenezee name hapo. Click edit, tuna add column, tunasema name. Name itakuwa ni string text maybe 80 or 70 whatever, then okay. Tunaandika hapa tributary, oh, tributary, then tuna save, tuna close. Tunakuja kurebo sasa, double click, tuna name kwa jina label, tuna label kwa jina, tuna okay. Turebo eneo letu, tuli click hapo, then tuna open, then sorry, tuna double click, double click, Double click, tutakuja label, then no label, kisha una activate single label, then uta select name. Unaweza ukapiga labda uchague una label kwa font gani, Times New Roman maybe, alafu iwe na bold, iwe na format gani, labda iwe uppercase. Ukipiga okay, utaona SUA Watershed au iwe ni sentence case. No change maybe, utaona SUA Watershed itaonekana hivyo. Then na hii point na yenyewe unaweza ukalabel, hakikisha hapo point name point hiyo. Then baada ya hapo tunaweza ukatoa output. Jinsi ya kutoa output, tunatoa output tunatumia project hapo, tunakuja new print layout au new print composer kwenye version zingine unaweza ukafungua na click alafu utapiga okay. Ukishapiga okay, display yake hapa ni ndogo, unaweza ukaongeza percent yake hapo labda iwe 67, utapiga enter, then utakuja utaselect hapo kwenye hii hapa imeandikwa add map, utakuja utaselect, utachora rectangle namna hiyo, and then ita display hapo. Sasa unakuta map yako haija display hapo, unakuja hapa na imeandikwa set the map extent iweze kufit hapo, imeandikwa set map extent to match main or canvas extent. Uta select hapo, itakuwa imekuwa active. So tunaendelea na kutengeneza output, tuwe na frame. Tutapokuwa na frame iwe na thickness maybe 1, halafu tutakuwa na grid. Grid alafu tuna modify. Tukisha modify labda tuweke interval ya 1000, interval 1000. Oh, namna hiyo. Sasa hizi lines ni very thick, so tuzipunguze thickness yake. Tuna click hapo, maybe tunaweka 0.09, isiwe nene sana, ionekane hafifu kiasi kwa sababu just ya style. Kisha tuna click hapa, go back. Then baada ya hapo tunaweza tuka draw coordinates. Tuka draw coordinates hapo. Kisha draw coordinates hizo hapo, angalia format ya coordinates zako hizo nazo. Labda hii hapa decimal with suffix, utaona ina represent. Sasa tunataka huku juu tuje tuandike title. Hizi naweza nisiziweke kwa sababu tayari ziko defined hapa chini, za huku na za huku, kwa sababu ziko defined huku, naweza nisiziweke huku. Kwa nakuja nitafanya changes hapa kwenye right, kwenye top right, top hapa show all nina disable, utaona hapa zimetoweka. Nakuja right, oh, na disable vile vile hapa, kuna baki na za hapa. Then naanza kushughulika na font. Font yake inatakiwa iwe vipi? Hapa na click hapo, na kisha click hapo. Maybe naweza nika change hapa case whatever, lakini Go back, maybe double click. Oh, distance kutoka kwenye frame labda niweke 2. Na font hapa labda niziweke namna gani? Text orientation vertical hazijakaa vizuri, so leave them horizontal. So go back kwa tuangalie left hapo tufanye adjustment, ziko outside the frame lakini ziko horizontal, ziweke vertical namna hiyo. Kwa tunataka tuka add title, tumia hii add label, maybe tukaandika hata hapo tunaandika nini, labda SUA watershed map 1. Hapo tuna click title inakuwa labda na size ya hiyo, tuna bold, alafu tuna labda tunachagua Times New Roman, alafu tuna okay, tupate hivyo. Then tutakuja alignment, tutasema labda ikae center alafu middle, then iwe na frame, unaamua wewe kama unataka au no. Then baada ya hapo kazi imeisha, kuna save, unakuja una export as image au PDF image, una select sehemu ya kulocate labda hapo, unasema map 1, then una save. Tayari task complete. Baada ya hapo umemaliza kazi. Labda unaweza ukawa unahitaji screenshot kwa ajili ya screenshot iliweza kuonyesha zile area ilikuwa kiasi gani kwenye ripoti yako. Just screenshot the wind screenshot namna hiyo. Kisha screenshot, unaandaa ripoti yako kwenye Word. Kisha ripoti yako kwenye Word, kazi imeisha. So unafungua tu Word kwa ajili ya kuandaa kazi yako, kutoa ripoti namna hiyo. Utafungua Word yako, utaandaa ripoti yako, utaweka documentation zako, figa mbalimbali ambazo utakuwa umezitengeneza kama vile ile map, ile screenshot, then kazi imeisha. Simple like that, my friend. Kumbuka kusubscribe channel yetu kwa tutorial nyingi kemkem tutazokwenda ku share experience. Labda unapotaka kuandika ripoti yako, labda watershed report, labda unataka kuinsert zile Zako kwa ajili ya kugenerate report. Kuna ile picha delineation hapo, map 1, just insert kwenye Word document namna hiyo. Down namna hiyo utakuwa insert. Labda unaandika labda figure 1 SUA watershed namna hiyo. Unaendelea na ripoti yako, labda unataka tena kuinsert kuonyesha kwamba area ilikuwaje. Area ilikuwaje? Yeah. Naenda kwenye kompyuta yako, hiyo hiyo screenshot utaikuta kwenye computer pictures, afu utaangalia ile ya mwisho kabisa utaikuta hapa. Namna hiyo utakuwa umemaliza. Labda kutakuwa na taku demonstrate jinsi ilivyokuwa coordinate, kama ni area nini, hivyo ndivyo unavyoweza kuinsert. Asante kwa ushiriki wako, nikutakie siku njema. Asante, karibu.